Ladies and gentlemen, DCP wame withdraw kwenye kinyang'anyiro cha by elections ambazo ziko sehemu za Mbeere North. Right? Na DCP walifanya press briefing na wakasema kwamba sasa hivi wanajiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho, na kwa kujiondoa sio tu kwa kujiondoa kama party cha DCP, lakini pia wameaminisha watu kwamba the meeting ambayo walifanya the other day ambayo ilikuwa inahusu opposition leaders wote walikuja pamoja ni kwa sababu ya kuangalia ni jinsi gani party inaweza kuwa strong kama opposition, kwa sababu wanajua kile chama ambacho wanapigana nayo vita ni chama kubwa, it's the ruling party na ina wafuasi wengi, especially hata kwenye hizi ukiangalia Kenyan local structure unakuta kwamba kuna sehemu nyingi sana ambazo UDA kama the ruling party ina wafuasi wengi. Kwa hiyo nafasi hii ama decision hii ambayo DCP waliketi chini wakaamua kusema kwamba wao wana withdraw ina advantage na pia ina disadvantage, lakini pia nataka tuangalie ni kwa sababu gani waliamua wanataka ku withdraw. Lakini kabla tufike hapo, naomba tujue kwamba candidates ambao wapo kwenye kinyang'anyiro hichi cha Mbeere North Constituency ni wakina nani? One ni Leonard ambaye anajulikana kwa jina la utani kama Leo ambaye ni candidate wa UDA, lakini pia kuna huyo Duncan MBUI ambaye alikuwepo DCP lakini akaondoka. Tunataka kujua ni kwa sababu gani aliondoka kwenye chama cha DCP, lakini pia kuna Newton Kariuki ambaye ni wa DP, ile party ya Justin Muturi. Lakini ile siku ambayo walifanya press conference, I think ni juzi, walizungumzia vitu vingi na wakasema kwamba sasa hivi itabidi wamejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho and the DCP party leader ambaye ni Rigathi GACHAGUA alisema kwamba nafasi hiyo watampatia na kumsupport candidate ambaye anatoka kwenye chama cha DP. Ladies and gentlemen, that is what I want us to talk about. I hope you're doing fine and this finds you in good health. My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Kama haujafanikiwa kupata nafasi ya kusubscribe kwenye channel hii, naomba uchukue dakika moja tu kusubscribe na kupress that notification bell ili kila time tukifanya updates kama hizi unapata notification na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Naam. Kitu ambacho kinaendelea kwenye hizi party ni kuangalia ni kwa sababu gani hawatakosa strength. Yani kuna zile sehemu ambazo wanahitaji strength nyingi sana kuhakikisha kwamba come 2027 elections vitu zinaenda sawa kwa kila party, na naamini hicho ndo kitu kikubwa ambacho kila party kinapigania. DCP ni chama mpya ambayo ina wafuasi na inapendwa pia kwa sababu ya the political pattern, the way wanafanya politics, the way wanafanya campaigns, the slogans, the party leader ambaye ni Rigathi GACHAGUA fighting William RUTO, watu ambao hawampendi William RUTO wakaside na yeye. Lakini tulikuwa tumeongea kuhusu issue hii na tukasema umuhimu wa hizi by elections ni nini? Kitu cha kwanza ni kudhibitisha strength ya party, yani kama wewe ni you are a political party leader ama tuseme uko na party chako, hii ni nafasi kubwa sana kuonesha kwamba hivi party yako ina nguvu, party yako inaonesha watu nini, kwamba una watu kwa ground, watu ambao wanashikilia chama sehemu tofauti tofauti. Now DCP made a press briefing just the other day na wakasema kwamba wao wanataka kumuunga mkono DP candidate ambaye ni anaitwa Newton Kariuki, right? Na watu wanajiuliza ni kwa sababu gani DCP waliamua kuwithdraw. Kitu cha kwanza nataka ujue na usikilize kwa makini sana ni kwamba candidate ambaye DCP walikuwa wamemwaminia sana ambaye anaitwa MBUI aliamua kujitoa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilimfanya akatoka kwenye chama hichi ama akatoka kwenye party na akasema kwamba yeye hata wasipomsupport DCP basi atakimbia kwenye kinyang'anyiro hichi as an independent candidate. Watu wengi wametaka kujua ni kwa sababu gani kitu kama hicho kimefanyika. Kitu cha kwanza, huyu candidate ameclaim kwamba kuna watu yani insiders ambao yani wanapewa kipao cha mbele kwenye decisions ambazo zina kuwa made na party. Yani mnajua kawaida kwamba kule kwenye party kuna baadhi ya watu ambao wako pale ndani wanapewa first priority, yani watu ambao kwa mfano, acha nikuelezee kwa kiurahisi zaidi, unapata kwamba Politics inaendana na the highest bidder. Yaani ukiangalia kwa makini unapata sometimes kuna mtu ambaye anapewa nafasi, ukiangalia vizuri unaona kwamba hadeserve kupata hiyo nafasi, but being the fact that yeye maybe he is the highest bidder in so many things ndani ya party, anapewa nafasi hiyo. Kwa hiyo huyu candidate ambaye amejitoa na akaamua kurun as an independent candidate, inasemekana kwamba kuna ubaguzi mkubwa sana katikati ya chama cha DCP na hicho ndo kitu ambacho kimemfanya akajitoa. And then DCP hawaku argue sana, wao walichukua nafasi hii na kuipatia candidate wa DP ambaye anaitwa Newton. Now, nataka tuangalie ni advantage gani tuseme party kama DCP iko nayo kwa kuacha nafasi hiyo ikaenda na kuipatia nafasi hiyo DP, party cha DP ambaye tayari nimesema kwamba mtu ambaye anayeongoza ni Justin Muturi ambaye pia yuko kwenye opposition. Now, kitu cha kwanza, if in case huyu candidate ambaye sasa hivi wanamchagua huyu Newton akipoteza, basi haitasemekana kwamba DCP wamepoteza elections, yani tuseme kwamba DCP wamefail. Wataichukua kama ni party kingine tu ambayo tuseme kwamba ipo kwenye opposition ndo wamepoteza, lakini sio eti DCP imepoteza. Lakini pia wakishinda, sijui kama tunaelewana vizuri, yani wakishinda itakuwa ni advantage kubwa sana, kwa sababu mtu ambaye atakuwa ameshinda, who is Newton, atakuwa ameshinda within the opposition. Sijui kama tunaelewana. Unajua siasa ni hesabu na siasa ni kitu ambacho watu wanakaa chini kwa makini, wanaangalia kwa makini, wanafanya upekuzi zaidi, wanaangalia tukipoteza kiti hichi ni advantage gani tutakuwa tunapata, lakini pia tukipata nafasi hii mtu wetu akashinda, pia ni advantage gani ambayo tunaweza sema tuko nayo. Kwa hiyo advantage ya kwanza ni kwamba akipoteza haitaonekana kama ni DCP ndio wamepoteza, itaonekana kwamba ni candidate tu mwingine tu ndio wamepoteza. Lakini pia akishinda ni nafasi kubwa sana kwa opposition, kwa sababu mtu ambaye atakuwa ameshinda ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba yupo kwenye party, alright? Now tukiangalia kwa makini, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima pia tufafanue zaidi. Party cha UDA ina local structure. Nikisema local structure namaanisha kwamba hii ni party ambayo naweza nikasema kwamba wako na ma MCAs, wako na viongozi mbalimbali sehemu tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi what is going on ni kwamba ukiangalia kwa makini hata hizi elections ambazo zinaendelea ni wazi kwamba baadhi ya watu ambao naweza nikasema kwamba wapo kwenye party, especially hiyo sehemu ya Mbeere North, unakuta kwamba the local leaders, yani wale community leaders, wale ambao pia wana support kiongozi, wana support yule mtu ambaye anachaguliwa, inaonekana kwa kiwango kikubwa sana wanamsupport huyu candidate wa UDA, na hiyo ni mtihani mkubwa sana, and that is why kila siku nasema kwamba Rigathi GACHAGUA ni mtu ambaye ni mjanja sana kwenye siasa. Ukiangalia kwa makini utakuta kwamba Rigathi GACHAGUA ni mtu ambaye anajua anaenda sehemu gani, anafuata direction gani, na baadhi ya decisions ambazo most of the time ana make ni zile decisions ambazo anajitoa, yani ana distance himself from so many things, yani hataki kuona kama amefail. Ni mtu ambaye kila siku anataka success, yani akikaa chini akipiga hesabu zake akasema tunaenda direction fulani, ni mimi huwa naamini kwamba decisions ambazo ana make ni ziko right, kwa sababu ukiangalia hizi vitu kuna kuwaga na ubaguzi nyingi sana. And wakati nilianza kuzungumza about hizi grassroots elections, nilisema vizuri kwamba hii ndio nafasi kubwa sana, watu wengi wanataka kuangalia nguvu ya chama. Alright, kwa mfano kama DCP, hii ndio time ambayo wanataka kujua kwamba Kenya mzima, yani DCP wamepata nafasi ya kunyakua uongozi ama kura wapi, ni sehemu gani wameshinda, ni sehemu gani wameshindwa. Lakini Rigathi GACHAGUA alikaa chini akasema kwamba siwezi kubali kushindwa hivyo kirahisi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi binafsi sitakubali nishindwe hivyo rahisi, and then wakakaa chini wakaona kwamba ni vizuri waache hiyo nafasi iende. Kwa hiyo hata ikifail wako na nguvu ya kusimama mbele ya watu wakasema yule candidate ambaye ameshindwa kiukweli sio wetu kama DCP. Sisi tulipeana nafasi kwa sababu candidate wetu ambaye tulikuwa tunamsimamisha alijitoa. Lakini pia angalia kwa makini, hii ni chama mpya, hii ni party mpya. Ukiona members wanajitoa mapema, ujue pia kuna shida, na hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba itamuumiza sana Rigathi GACHAGUA. Huenda yule candidate wa UDA akishinda kwenye nafasi hii, itaonekana kwamba UDA bado iko na nguvu nyingi sana na itakuwa inamlemea sehemu zingine tofauti, lakini pia hii ni nafasi kubwa sana DCP kuonesha kwamba yani wale wafuasi wa DCP kuonesha kwamba wanaaminia chama, yani ile nguvu ambayo wataongeza kwenye chama. Hii ni nafasi ya DCP pia kuprove watu wrong kwamba chama ni ndogo, ni changa, ndo tumeanzisha chama na tumepata nafasi ya kushinda sehemu tofauti tofauti. Lakini pia ladies and gentlemen, nataka tuangalie kwa makini sana reaction ya watu especially locally, yani wale watu ambao wapo kwenye siasa wanasema kitu gani? MP Gitonga Mukunji ambaye pia ni DCP member amesema kwamba yeye kwa nafasi kubwa sana atamsupport MBUI. Huenda kama MBUI atakuwa kwenye party ama MBUI ataamua kusimama as an independent candidate, atamsupport kwa sababu anasema ni mtu ambaye ana maono mazuri, ana intentions mazuri sana na siasa na hata watu ambao atawaongoza. Ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. So it doesn't really matter kama yupo kwenye party ama hayupo kwenye party. Lakini pia ameendelea na kusema kwamba kitu kikubwa ambacho kimemfanya MBUI kutoka kwenye party cha DCP na kuamua kwamba yeye anaenda kusimama kivyake ni kwamba kuna party cha DCP tayari kwa uchanga wake tayari ishageuka kama members club. Yani kuna baadhi ya watu ambao wanapewa priorities, kuna baadhi ya watu ambao wanasikilizwa kwa makini, kuna baadhi ya watu ambao wanapewa nafasi kubwa sana kufanya vitu fulani, and in one way or the other he felt like party imeanza kukua bias on his side, kwa hiyo aliamua kujitoa. This is a very big risk kwa mtu kama Rigathi GACHAGUA kwa sababu watu wakianza kujitenga mapema hivi, na huenda kwa bahati nzuri huyu MBUI akashinda hizi elections, basi itaonekana ita create picha nyingine ambayo hata wale watu ambao wana imani na DCP na kusupport DCP wataanza kufikiria, hivi chama ambayo tunaisupport hivi ni kweli ni chama ambayo tunaweza tukasema kwamba tuko na imani nayo ama ni chama ambayo inajaribu? Lakini kwa hiyo courage ambayo tunaweza tukasema kwamba Rigathi GACHAGUA alikuwepo napo, alisimama mbele ya watu na akasema kwamba wao wanajitoa na nafasi hiyo wanaipatia Justin Muturi kwa party chake cha DP na wanampatia nafasi hiyo huyu Newton ambaye pia watu wanasema ni mtu ambaye ana watu, ana wafuasi, ni mtu pia ambaye anapendwa. Lakini pia inasemekana sasa hivi ndani ya party cha DCP kuna mabroka wengi sana. Ujue DCP kama chama kuna watu pia ambao wanaisupport, na hao watu ambao wanaisupport ni wale watu ambao wanaweza nikasema kwamba ni watu ambao wapo kwenye opposition kama wakina Kalonzo Musyoka, kama wakina Matiang'i and the rest, wakina Wamalwa, wakina Natembeya ambaye pia nikimwangalia vizuri mimi siwezi nikasema direction yake ni gani, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba ilifanya DCP ku make this decision ni kwamba pia hawataki wale watu ambao wapo kwenye chama wa feel ni kama sisi ni watu ambaye tunamsupport Rigathi GACHAGUA. The moment aliamua kukua kwenye opposition tukaside na yeye, tumefanya campaign pamoja, tunatembea sehemu nyingi tofauti tofauti, sisi ni watu ambao tunaketi kwenye meza moja, tuna make decisions. Kwa hiyo I think hii ni pia kuonesha watu kwamba mtu kama Rigathi GACHAGUA ama DCP as a party sio party ambayo iko selfish, ni party ambayo pia ina consider interest ya wale watu ambao wanawasupport kama watu wengine. Kwa hiyo kupeana hiyo nafasi pia inaonyesha kitu kizuri kwa party na kwa wale watu wengine ambao wana support party. Na sasa hivi vile tunazungumza, naamini baadhi ya watu ambao wapo kwenye party cha DP ya Justin Muturi ni watu ambao watakuwa na imani kubwa sana hata na Rigathi GACHAGUA ama DCP as a party. Yani wataona kwamba kama nafasi kama hiyo wanaweza wakapewa, basi ni chama ambacho wanaweza wakaiaminia. Ladies and gentlemen, nataka nikupe nafasi hii uangalie press briefing ambayo alifanya Rigathi GACHAGUA, then we come back and continue.
In the spirit of collaboration and fairness under the united opposition and our resolve to unity ahead of the 2027 general elections, leading to the identification of one presidential candidate to face William Ruto, we have agreed that DCP will support the Democratic Party in Mbeere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained for the party's candidate to complete a full term, and hence DCP has agreed to give support to the Democratic Party candidate and start down our candidate at DCP. This decision has also been informed by the recognition that the Honorable Justin Bedan Muturi, the party leader of the Democratic Party, Is a great leader from that region with enhanced capacity and undoubted leadership qualities to lead the Democratic Party into winning the seat. We shall therefore support the Democratic Party candidate and ask our members in Mbeere North to support that candidate from the Democratic Party. Number two, we have also agreed that we support the Wiper Patriotic Front candidate in Mumbuni Ward in Machakos County under the opposition banner. Equally, we have also agreed to support the candidate of the DAP Kenya candidate in Kabuchai and Chwele Ward in Bungoma County. For all other elective positions, DCP shall field and mobilize fully to campaign, popularize and seek votes under our party ticket. As we compete, we shall respect our opposition parties in those regions, mindful that democracy is the preserve of every Kenyan. This consensus and agreement among the parties in the united opposition only applies to the by-elections. However, let me confirm that in the 2027 general election, DCP shall field a presidential candidate and other candidates in the 290 constituencies, 47 counties, and 1,450 wards across the Republic. Three, to strengthen our campaign machinery, NEC has today established a fully equipped electoral secretariat domiciled at the party headquarters. This secretariat will coordinate strategy, logistics, messaging, branding, and resource mobilization for our candidates. Security and national concern. Fellow Kenyans, as a party, we are deeply concerned with the security situation in northeastern Kenya and particularly in Mandera County. We have spoken not once, not twice about our diplomacy and Kenya's interference through William Ruto on external affairs of other nations, including Somalia, Sudan, Southern Sudan, DRC, among others. The Constitution of Kenya, Article 1, reminds us all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with this Constitution. Yet today, that sovereignty is under siege from foreign forces and a leadership too timid or too compromised to defend it. The Democracy for the Citizens Party therefore registers its deepest outrage at the continued presence of a foreign militia from Jubaland entrenched in Mandera County and its environs. This is not just a policy misstep, it's national betrayal. Kenya, once an island of peace and stability in the Horn of Africa, has now been reduced to a staging ground for foreign forces and rival militias. This is a dangerous affront to our sovereignty and a mockery of sacrifices our gallant soldiers who fought for decades and shed blood to secure our borders. Let it be known, Kenya is not for sale, and for not an inch of our soil shall ever be occupied by foreign powers. Bwana Ruto, you shall not sell our hard-earned freedom for a mess of pottage. We the people shall reclaim it. The Constitution of Kenya, Article 238, Sub-Article 1, states, national security shall be pursued in compliance with the law and with utmost respect for the sovereignty of the people of Kenya. And Article 241, Sub-Article 3, makes it clear the Kenya Defence Forces, KDF, shall defend and protect the sovereignty and territorial integrity of the Republic. The silence from the Commander-in-Chief is all telling. Little can be left for guesswork. If William Ruto's recklessness and casualness as militia from Jubaland continue to wreak havoc on the Kenyan soil is anything to go by, he must be advised that the presence of foreign militias in Mandera County is a direct violation of international law and a breach of Kenya's diplomatic obligations. DCP party therefore demands with immediate effect, 1, that Jubaland militia and all foreign militia be flushed out of our country and Kenyan soil with immediate effect. 2, that the learning institutions in Mandera closed due to invasion by the Jubaland militia and other terrorist groups be reopened immediately and learners be provided with security without fail. The children of Kenya should not pay the price for cowardice or business interests of William Ruto and his allies. Number 3, That the KDF be allowed to discharge its full constitutional mandate without interference from corrupt individuals in the executive who seek to mortgage Kenya's sovereignty for personal gain. Mr. William Ruto, we are putting you on notice that Kenya's territorial integrity is sacred. Our sovereignty is not negotiable. If you cannot defend the people and the Republic of Kenya from foreign invasion, not forgetting your bloody track record over the last 3 years, you know the honorable thing to do. I urge the patriotic people of Kenya to stand firm and defend our constitution, safeguard our sovereignty, and protect our children's future before it is too late. The freedom we enjoy today as a country was never given to us. Our parents went into the forest and shed blood. The DCP party reiterates that our commitment to Kenyans is anchored in justice, fairness, democracy, and accountability. We shall remain steadfast in defending the rights of all citizens, working with partners under the United Opposition banner, and ensuring that the will of the people is respected, protected, and fulfilled. God bless you. God bless Kenya.
Naam, kwenye comment section hapa nataka uniambie, do you think kwamba DCP kuacha nafasi hii kwa the DP member ambaye ni Newton ni kitu kizuri ama sio kitu kizuri? Wewe unaionaje kuacha nafasi hiyo? Na kwako wewe, je, unaona kwamba kuacha nafasi hiyo iende kwenye chama kingine ambacho pia kipo kwenye opposition ni unyonge ama it's a wise decision kumake kwamba tusipoteze kura kama candidate ambaye sisi tukuwa tunamweka ameona kwamba hawezi kuchukua nafasi hiyo, basi bado kwenye opposition kuna chama zingine tu ambazo kuna mtu ambaye bado ana nguvu nyingi, anapendwa na watu kwa kiasi fulani, tunaweza tukampatia hiyo nafasi. Hivi wewe unaonaje? Unaona kwamba hapo DCP kama chama watakuwa wamepoteza ama it's a good decision pia kuonesha watu wengine ambao wapo kwenye opposition kwamba sisi ni wamoja na kitu kikubwa ambacho tunapigania ni kuona kwamba Ruto amekuwa one term. Sijui maoni yako ni yapi, lakini kwenye comment section nakupa nafasi hii, ladies and gentlemen, kubwa sana ili ushare na mimi what you think, maoni yako ni yapi? Now ladies and gentlemen, let me say thank you very much for always being a member of Madini Classic Community. Let me say bye bye. Let's meet on the next episode of the day.